Karibu Tuzo Online.
Msimu uliopita mmepoteza ubingwa. Msimu huu mmejipanga vipi kwa sababu mmeanza na Ngao ya Jamii?
Kwa sisi, kwa sababu hii ni ligi nyingine kabisa na hii ni mwanzo wa ligi ya hii Ngao ya Jamii, tunaelekea kwenye msimu wa ligi. Kila timu tunajua imejiandaa kwenye nafasi yake, lakini na mimi pia naiamini timu yangu ya Simba Queens tutafanya vizuri, na sehemu ambazo zina mapungufu tutafanyia kazi na makocha wameona, basi tutafanya vizuri inshallah.
Ushindi huu wa leo unaashiria nini kwenu kwa kama nyinyi Simba Queens kwa katika michuano mipya ambayo inaanza msimu huu mwezi wa 12 huu?
Kwa sisi ushindi umetupa motisha kubwa sana, tuendelee kupambana zaidi kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kulose. Kila mtu anapenda kupambana kwa nafasi yake ili waweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nina imani kwamba imetupa motisha ya kuendelea kupambana zaidi kwenye mashindano haya yanayoanza ya ligi ili tuweze kuwa mabingwa.
Mwaka jana, msimu wa mwaka jana ligi ilitamatika, JKT alikuwa Queens, alikuwa bingwa wa michuano hii. Kwenu nyinyi imewapa yani kiasi gani ukakasi kuhakikisha kwamba mnarudisha kombe kama ilivyokuwa miaka mitatu nyuma ambao mlichukua mfululizo wa miaka mitatu?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba ile ligi imepita, imeisha, kwa sababu yale matokeo ya nyuma hayawezi kurudi tena. Na imani kwamba sasa hivi kila timu imejiandaa kwenye nafasi yake na kila mmoja amejipanga kwenye nafasi yake. Mimi nina imani na timu yangu na makocha ni wazuri wanaotufundisha. Kwa hiyo nina imani tutafanya vizuri kwenye ligi.
Miaka kadhaa nyuma tumeona timu nyingi zilikuwa zinafungwa magoli mengi na Simba Queens alikuwa kama mbabe wa haya mashindano, lakini miaka ya karibuni tumeona timu zinazidi kuperform. Nini ambacho kinafanya ligi hii kuwa na thamani na timu kuongezeka na uwezo wa hali ya juu?
Kwa mimi ninavyoona kwamba Simba Queens ni timu kubwa sana, na kama ni timu kubwa sana kwamba kila mmoja akikutana na timu ya Simba Queens lazima apambane kutokana na jina lilokuwa Simba Queens ni timu, Simba ni timu kubwa na linajulikana na tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali na tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kila mtu anapambana kwenye nafasi yake. Na pia kwamba sasa hivi ligi ya wanawake inaendelea kuwa bora zaidi, kila mmoja anapambana na soka linazidi kukua la wanawake. Tunataka likue zaidi ya wavulana wanavyocheza. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba watu wakiendelea kutusapoti timu, watu wakiendelea kuwekeza kwenye soka la wanawake, mimi nina imani tutafanya vizuri na sisi wanawake tutaibuka kidedea katika vilabu vyetu pamoja na nchi yetu pia kuitangaza kwa ujumla.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba Queens au Simba Sports Club.
Hili sio neno tu la mashabiki wa Simba, hili ni neno la watu wote wanaopenda mpira pamoja na mashabiki hao wa Simba, waendelee kuja kujitokeza kwa wingi ili tuweze kufanyaje kupambana zaidi, na imani kwamba wakiendelea kujitokeza na watatupa motisha sisi kwamba sasa hivi tunaona washabiki wanakuja wengi katika kuangalia game. Inatupa motisha na sisi kwamba kujiona kwamba na sisi soka letu la kike linaendelea zaidi. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kwa wingi, na imani tutafanya vitu vizuri na vikubwa zaidi kuwakilisha vilabu vyetu kama sisi Simba Queens pamoja na timu ya taifa kwa ujumla.
Kwa kuhitimisha tu, duniani tunaona wanasoka wengi nguli wanawake kama Lauren James. Ni mwanasoka gani nguli wa kike anakuvutia duniani?
Kwa mimi nampenda Alex Morgan.
Shukrani.
Asante.
Hatua ya penati inatoa taswira gani sasa kuelekea katika ligi kuu soka la wanawake?
Cha kwanza heshima lazima tuwape TFF, tuwashukuru kuandaa ya mashindano. Yaani inamaanisha kwamba sasa hivi mpira wa wanawake umekuwa sasa. Yaani mpaka kulikuwa hatuna ngao ya jamii, leo tuna ngao ya jamii. Kwa maana hiyo inavyokwendea TFF wataweka kila aina ya mashindano kama wanavyocheza boys. Kwa hiyo binafsi kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tunachokipata.
Wito wako kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wazidi kutusapoti. Naamini wanapotusapoti, naamini tunaweza kufanya vizuri. Ukiangalia hapo wamekuja wengi kwa ujumla kwa sababu kuja kuisapoti timu yao na tumefanya vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante.